Anonymous. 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 The Anonymous Podcast. Unafaa uanze na "Here we go" kama Kifra Breeze.
Manze ni episode 104 ama 10?
Ladies and gentlemen. Eh, 104, I think so.
104 manze. Tuko hapa hivi chilling with the big boy.
Hey, big boy, kweli big boy.
You are small boy.
Big boy hapo. I am a small boy, man. First of all, thank you for having me.
Eh.
It's the first time, by the way, being on air. Like, and I'm really, really excited to be here.
Mm.
Inafaa hivyo.
Nimekuwa fan wenyu for a long time huko online bana, nikasema wacha leo nikuje hii mtaa niwavuruge kidogo,
Mm.
Tunawaku appreciate.
niwasumbue kidogo.
Mse ameshughulika by the way.
Eh.
So siku moja mkiona merchandise mwanze kusema, "Oh, mbona msee pekee ndo anavaa Nairobi?"
Eh.
Juu ana watch. So mshughulike pia nyinyi.
Yeah.
But
Manze.
By the way, hizo match zinafaa zikam.
tumefurahi kuona on set leo jo.
Mm.
Hiyo match inafaa nitoke nayo hapa. Venye nishaiongelea.
Sijali. Hapo sasa umeanza
Eh.
Maybe tukupe matchstick.
kutucheza 1 million.
Nataka matchstick.
Hapo ametupiga
Eh, man. Unaongelea match ama match stick?
zote.
Eh? Mimi nataka match.
Si amesema bora atoke na match. So hata
Eh.
So itabidi
matchstick ni match.
Eh, du hapo hapo.
tumempiga tu match ticket.
Hapo mtakuwa mmeanza zile za ule jamaa wa must go.
Ma chapati 1 million.
Usiseme jina yake, eh. Ukisema jina yake itakuwa noma, ni abduction.
Inakuwa ngori.
Eh, kesho tutakutafuta tukukose
So
Mm.
ukitaja jina.
unaweza jiintroduce uambie wasee jina yako ni nini alafu tuende nayo.
Mm.
Yeah, so
Usiwaambie too much.
mi naitwa Felix, yeah, a rugby player and a conversationist. Yeah.
So, welcome to the set.
And I'm really, really happy to be here. I'm really happy.
Eh.
So,
Hawa sio wamenileta hapa na nimefurahi leo sana.
unaona venye si ni wasanii huku jo. Kidogo kidogo Edu amedrop inaitwaje?
Nimefurahi hapa sana miaka na mbili.
EP, kidogo kidogo nimedrop album kama mbili pamoja.
Eh.
Unajua mimi si kama wasanii wenyu wanawadropia. Chance choma. Anyway. Karibu ni chome.
Speaking of dropping, umeona hiyo album ya nani? Nyashinski ama ni Khaligraph Jones? Amedrop jana.
Khaligraph amedrop album. Lakini nimeona critic fulani amesema amedrop two compilations.
Oh, hiyo yake na Nyashinski. Ah, huyo jamaa kwende huko bana. You must respect the OG. Tuanzie hapo.
Siku hii set to respect.
Ah, bwana bana.
Mi namba yangu ni 8.
Ah.
8.
Ah, du. Hiyo tulimaliza.
And anyway, lakini mi husikia Khaligraph,
Tulimaliza. Nane ni okay.
Mm.
lakini siwezi rub it in my face ati respect the OG ni nini.
Mm.
Mi najua anaitwa Khaligraph Jones. Hiyo OG ni yeye. So, kuna story fulani tulikuwa napiga before tuingie set ya ukisema venye ulikuwa una like wanakutumia kama bad example
Mm. Mm.
Manze.
Daro. Hadi nikakumbuka instance fulani Friday tukiwa Wera, wasa walikuwa wanapiga story wanasema, si chuo yetu ilikuwa hivi na hivi na hivi, so boy fulani amekuja amechachisha.
Mm. Mm.
Sasa pia mimi niko like, ai, ulipiga pano ya kuslash na unasema hiyo ndo pano ngori ulipiga.
Mm.
Nikamwambia mimi nilitoa mahindi kwa shamba ya mtu na sijaitoa mahindi hata kwetu. So si wasa wanapiga story wanasema, oh, venye hao walimop nini nini.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikauliza, nani hapa ashaenda sasa? Wasa wamenijudge. Wasa wako umeenda hadi sasa? Niko, kwani high school gani hawa wasa walienda?
Kwani sasa walienda shule gani? Mjenda sasa?
Mi sijaienda sasa by the way.
So sijui nyinyi experience zenyu za
Ujaenda sasa?
Sikuwahi
high school zimekuwaje? Juu mi personally yangu na feel imekuwa very crazy. Hadi okay, nilifeel iko crazy kwa sababu nilikuwa na interact na wasee, niko like kuna msee alikuwa anasema hata hajaipiga pano. Niko kwani hawa wasee walikuwa masaint ama ni mimi ndo nilikuwa mbaya sana? So sijui unaweza tupatia instance gani ya high school yenye una feel iko on top of the list, like in terms of being crazy?
There are two. But juu umeongelea mahindi, nitaanzia hiyo ya mahindi.
Eh?
So kuna hii day nilikuwa nimepewa intro na principal.
Mm.
Juu enyewe mi kama kuna kitu ilikuwa inanibo ni kukaa shule. That's why nilikuwa nasema mi nilikuwa natumika kama bad example.
Mm. Mm.
Juu mi kitu ilikuwa inanibo ni kukaa class. So nilikuwa na try every way possible ya kutoka ndio niko shule but siko class.
Scared dad.
Mm.
So I participate in everything, like Be in scout, I'd be in rugby, I'd be watu wakicheza football niko huko na manduru because kupiga nduru fan base wanasemanga, ah, ule
Mm.
Yeah.
jamaa lazima tuende na yeye, unaona, stuff like that.
Ule ni kweli.
Mm.
I do drama. So like term one ulikuwa sure kuna rugby, kuna nini, kuna
Mm.
Kuna drama pia.
nini, so unapiga tu hizo ma weekend unasema ah, hivyo.
Mm.
So kuna hii day fulani principal alinipea intro ingine kwa parade.
Mm.
Ilianza vizuri, nikaanza kusmile. By the time ilikuwa inaisha, watu walikuwa wanacheka na mimi nilikuwa nalia.
Mm.
So alianza tu, "Hey, where is Felix?" Ah, ndo mimi hapa hivi. So Felix is a rugby player.
Mm.
Clap for Felix. Makofi tu. Felix is an athlete. By the way, I was even athlete. Ah, clap, watu wana clap tu hapo.
Eh.
Felix is a scout. Clap. Oh, sijui nini hizo vitu zote.
Mm.
But Felix is a thief. Sasa Felix is a thief, man. So niko zile za ai, wait bwana. Kwani msee ameamua tu kuchoma tu hii design. So it happened kulikuwa na the previous day. Okay, ilikuwa scene kila mtu alikuwa anapiga, but unfortunately mimi nilipatikana hiyo day.
Mm.
So hizi ma exams za agriculture kulikuwa na kuplant nini nini nini.
Mm.
So vile vitu zinaendelea hivyo, wanakuja wakimark.
Mm.
Wanakuja wanaona, ah, ndio hii imetoa, ah, imemea, wana mark.
Mm.
Ime nini, ah, mahindi imeanza kutokea, wana mark. Ah, imeanza kukomaa, wana mark.
Mm.
So ile final exam ikitokea, wale wase walishtuka, si tumekuwa tukiona like mahindi ziko hapa nini, mbona haziko?
Mbona
Mm.
Man, na boys alikuwa na ban. So ili happen tulikuwa nachukuaga mimi, rafiki yangu, sitaki kutaja majina of course, bado wanajijua.
Eh.
Tulikuwa tunaenda kwa takataka, mahali wanachoma takataka.
Mm.
Tunawasha moto huko nikaa tunachoma takataka. Then tunaenda tunachuna mahindi huko kwa shamba ya kwa exam ya wasee.
nasunda mahindi zenyu hapo kando.
Mm.
Si tunaenda kuchuma, tunachuna exam za wasee. Tunaenda kuzichoma. But sasa mahindi huwezi toa hiyo coating yake juu ni takataka, alafu itaungua.
Mm. Mm.
Alafu unajua preps pia walimu wako class. So lazima mpige hiyo scene wasee kawa nne. So mmoja angeomba ruhusa like 5 minutes, unaenda choo, then unaenda unageuza, unarudi class. So si unajua huwezi omba ruhusa tena. Then
Usiomba ruhusa tena
Eh, jamaa, hii ni movie.
deski
Eh.
inabidi tena deski ni turn, masaa, ni masaa ruhusa fulani hapo, anaenda anabadilisha.
Eh.
Alafu ule wa mwisho sasa atakuja nazo kama ameshazitoa kwa cob, then kwa locker.
Mm. Mm. Mm.
Tukiendea chai ni hapo tu. Ilikuwa form ya kila mtu by the way.
Mm.
So hiyo siku vile wali notice, wait a minute.
Mm.
Ni kama hapo hivi kuna saa wamekuwa wakivuna vuna.
Mm.
So siku Prince actually alikuwa 100, alikuwa left handed, alikuwa na right, alikuwa like 100.
Mm. Mm.
So alikuwa hivi tu kwa fore katikati ya mahindi na torch, amekaa hapo na mkono wake moja manze.
Mm.
Amekuja amengoja tukachuna.
Eh.
Hakutuambia kitu yote, akangoja mpaka tukaenda mahali tunazichoma. Ni hapa tu.
Eh.
Kurecord tu, ni kurecord, sa record video like ni black but unaweza sikia voices.
Eh.
So the next day ilikuwa tu crazy.
Hakuwapiga torch.
Hakupiga torch, hakupiga torch.
Ai, aliacha hadi mkadishi.
Hatukudishi. Hatukudishi. Nini ili happen hiyo day? Nini ili happen hiyo day? Wait, Mark alishikwa. Mark alishikwa. Mi hiyo news nilipata kwa parade. Mark ndo alishikwa juu yeye ndo alienda kuniniwa mwisho. Yeye ndo alishikwa sasa. So kufika kwa parade, mi napigiwa intro. So unaona, mimi sana napigiwa intro sijui kuna ngori.
Mm.
Mark anapigiwa intro. Mi ndo napigiwa intro.
Eh.
So Felix is a thief, niko zile za ai, a thief tena. Ndio ikakuwaga si sasa naambiwa ngori nimepiga. Sasa hapo niko na adui wawili, niko na walimu, maadui wangu, Prince adui wangu. Alafu sisahau form 4s na
Na wanafunzi wala.
Mm.
Ai.
vile sasa hiyo sasa hatupendangi hizo other classes bro.
Mm.
Ilikuwa hell the night on that Friday ilikuwa hell kwangu, jua sasa walikuwa wananitafuta wote. Ikabidi nimerudi tu kwa Prince tena.
Eh.
But the craziest craziest stuff nishaifanya high school. Okay, hiyo wase wengi wameifanya, but kuna day nishai ruka to another
You another?
Najua mali story inaenda.
ilikuwa mbaya, wewe si unaelewa.
Na hii ni kaa ndio ameshaifanya.
Edu pia anajua, unajua.
Nani, mimi ni mzuri.
Eh.
Nilikuwa mzuri sana high school.
Eh.
But the craziest yet, hiyo ni ya pili. Kuna hii time mi nilikuwa bad example. So Hizi ni happy memories kwangu. I hope mta mind nikishare a lot.
Ah, we share
But hii ni
I see.
bana.
mbaya, hii naye ni mbaya. I promise hii naye ni mbaya.
Eh.
So kuna day fulani, I used to skip schools because of rugby and stuff, because nini nini.
Mm.
So kuna hii day fulani ilikuwa hii side za Ofafa.
Mm.
Then ika happen kuna teo sasa KCSE nikiwa form 4. KCSE ikiwa karibu kufanyika the day hiyo siku, I guess ilikuwa Monday, ilikuwa Friday, the first paper tulifanyanga Friday, na ilikuwanga English paper 1 na paper 2.
Mm. Mm.
So paper 1 na paper 2, me I'm good at such subjects, hizi languages.
Mm.
So mi hata wase wengi wako good, wakaangalia hivi paper wakasema, "Ah, kumbe KCSE inakwanga hivi."
Inakuanga rahisi.
Mm.
So hata hiyo weekend watu kusoma, wakaanza sherehe, unaona. So Monday ilikuwa maths na chem paper 1.
Eh.
Bro, ile hiyo day one tulikalia hivyo Monday.
Eh.
Sasa Tuesday sasa walitafuta alternative, waliona hapa zile za mode ni kama zile
Eh.
Azingi.
za mode haziwezi. So nakumbuka hiyo the Tuesday in the morning kuna msee tulisikia tu kuna msee fulani ako na leakage, unaona.
Mm. Mm.
So nakumbuka mtihani, I guess ilikuwa inaanza 10, sikumbuki vizuri, but kuna kwaga ni ile 15 minutes before paper ianze, frisking ndo mwingie.
Mm. Mm.
I kid you not, hakuna mse alikuwa hapo hivyo. Tulikuwa tunafanya shughuli ya kutafuta ule mse ako na leakage. Juu mse ako anapatikana.
Eh.
Ilibidi hiyo mtihani sijui tulifanya kitu saa 4 huko saa 5. Huyu mse hapatikani.
Eh.
School forest hayuko. Dorms hayuko.
Eh.
Na kila mtu ako shughuli yake, man, shule mzima. So day tukaibanga, I guess, mtihani. Of course shule mingi zifanya hivyo. The previous day, hiyo sasa hiyo siku tuliiba mtihani, kesho yake sasa ilikuwa like a Wednesday, tukaamua ni the same strategy.
Mm. Mm.
So kuna mzee alipatikana na hiyo stuff. Juu wale sasa walijua, oh, si walichelewa jana juu kuna so wale security, tunakumbuka mtihani wanakujanga sijui supervisors na military, I guess, wanakujanga wamevaa sizi ordinary ya macombat,
Mm. Mm. Eh. Eh. Hizo makomba. Eh.
Sasa mbeba gana hata labda ina ridheba.
amebeba hadi bunduki, so
Eh. Maana unachunga pepa.
kuja na bunduki.
Bana, si akuja tu na rungu.
Ba.
Jamaa alikuja kutuita huko na fujo huko mahali tulikuwa tunafanya final touches kidogo, afu ndo ingie utranslate sasa.
Eh.
Huyu jamaa alikuja na fujo, so akapata tu maboys pia wanajua anamaliza shule na wanaona huyu jamaa hizi tupiga risasi na kidogo tena tangu ainue hivi atakuwa amechelewa, atakuwa amechelewa.
Eh. Eh. Eh.
So it happened to us, akaanza a small fight hapo.
Eh.
Ilikuwa some big news.
Mm.
So wale wasee hiyo usiku wali jioni sasa hiyo fight ili happen asubuhi, jioni wale wasee walikuwa wamepiga hiyo scene wakaitwa, then wakaepa chuo.
Eh. Eh. Eh.
Me, I was not among them, but mi nakumbuka hiyo jioni sasa kulikuwa na strike juu mtihani imeshashinda watu.
Eh. Eh. Mm.
Sasa wanatukalia na tena wao tunamaliza shule, so ile thorax iko huko juu.
Mm. Mm. Mm.
So strike ikaanza tu mdogo mdogo na ina happen hiyo time ya KCSE.
Mm.
I guess ilikuwa 2018 2019 hapo nilimaliza, not 2018 2019, I'm not that old.
Mm. Mm. Mm.
Nilimaliza 2021, 2021.
Mm. Mm.
Ofafa Jericho ali hiyo paper hiyo tulifanyanga like double papers the next day.
Mm.
Ndio hiyo siku kulikuwa na a strike yenye ilifanya military wakaingia chuo usiku.
Mm.
So kuna wale sisi wajanja tulijua hapa leo ni kama itakuwa mbaya, tukajipin viatu nini, but kuna wale wase wakuwa na rada.
Mm. Eh.
So wale wase walikam, ilianza, I guess kulikuwa na blackout, then wase wakaanza kurusha mawe juu ya dom.
Eh. Eh.
So ile ukirusha kwa giza unasikia msa akisema "Hey, hey, hey."
Eh.
So ikakuwa a norm like, na tuko form fours pekee yetu, so kila msa akaanza kurusha dogo dogo, ikakuwa imeanza kuwa violent nini, unaona torches zikipigwa kwa juu, ilikuwa somehow ni a forest place, so ukipiga hivi torch zinamulika mulika.
Eh. Eh. Mm. Mm.
I guess hiyo ni a sign ya wale wase kuambia wase kuna trouble.
Eh. Eh, kujeni bana.
Within minutes pana uliona kale ka Land Cruiser kamekuja hapo kamepaki ya kwanza hapo.
Eh.
Ukiwa mjanja unajuanga, ah, hapa sisimami.
Hapa tunasepa.
Hapa ai.
Alafu sasa kuna ule fulani alijambia, "Ah, wacha tuingie kwa dom." Tukiingia kwa dom wanajua si hatukufanya kitu. Hiyo ndio the biggest mistake.
Kumbavu zangu.
Kumbavu zako. Mimi niliendanga kwa pitch huko.
Mi kitu najua ni watu walikuwa hapo kwa domo, nilikuwa naona walipigwa tear gas kwanza hapo kwa mlango.
Eh.
Hey, that's how violent they were. Like mtu umekuja tu ni polisi, umeingia, hutaki kujua nini happen.
Mm. Mm.
Like first ni tear gas tu. Like na ni students na ni shule.
Mm.
So tukajua ni serious. I guess walikuja na mbili, but mimi nakumbuka siku sikulala chuo. But the next morning kulikuwa na wasi.
Mm.
Siwezi sema vitu zili happen, but stories ni watu walipigwa hapo juu. The next day kuna msee alikuwa anafanya mtihani, like limbi yake sijui iko aje, out of ile stampede ya wase kukimbia, kuna msee ameingia fore mguu tupu, amedungwa miba.
Mm.
Mimi nililala nini huko town huko, niliepa shule, nilipata wasee wako veve, nikajiweka tu hapo nao mali joto iko mpaka asubuhi.
Eh. Mm.
So hiyo ndio the weirdest like stuff nishaifanya shule like.
Si pia tushailetewa makarao lakini yetu at least ilikuwa control. Sijui.
Ilikuwa control of iko na a lot of students, alafu ni big, so I guess tu plus alafu mmoja wale walikuja na ase wali assault an
Eh. Mm.
Wali assault msee wetu, so
officer,
Eh.
acha tuwashow.
akakuja kutufurahisha huko kwa pitch. So tulikuwa tumekuja unalala kwa pitch, una analyze vile wase, unaona tu vile wase wanakimbia, unakimbia, unasema hapa ni noma.
Huku unasikia ni kama wewe pia ni karau, umewatch movie hadi
Eh, lakini sasa ni
Mi tuliepa wala se ukiona mali wako una avoid tu hata kama uko ina hata
umeingia kwa nyasi.
but nini military wanakonga at least wametulia kidogo but wakikuchua do.
wale wakiamua. Si unaonanga mtandao, hata si lazima ujione mtandao,
Eh.
Bana.
unaonanga tu kuna konga ile viral video ati "Yo, aka kananuka bangi, amepigwa rungu."
Wakikuchapa. Mm.
Aekwe, ai.
Ni buda msee.
Uzuri yao ni wanakonga wametulia kwanza. Wanakusoma.
Lakini wakiamua kuinvade wana invade.
Eh,
Like if there are protests, now wao upiga wase.
Si tushairaidiwa na anti-riot chuo pia.
mm.
But sasa ilikuwa ile story ya unaona venye tunafanya, tuseme tuko lab tunafanya prax, lakini prax ilikuwa ya ethanol.
Mm. Mm. Mm.
So mpiga prax, so mpiga prax. Si after prax tunaenda dom, juu tulikuwa napiga prax kitu games time.
Mm.
Tunaenda dom, alafu sasa tuingie kukula.
Mm.
But sasa during hii time mwalimu anaenda kuanalyze mabottle za ethanol.
Mm. Mm.
Ethanol hakuna. So by default wanafunzi wanasemaje, ethanol ukiacha wazi hivi sina evaporate.
Eh. Eh.
Lakini sasa unajua pia mamode wanajua. Ah, nyie tunawajua.
Imeevaporate kwa
Ethanol kazi yake ni
So
tumbo.
ethanol mnafanya?
sasa ethanol ni ile kinywaji wase
Ile kinywaji.
Oh, siwezi jua, mimi si mtu wa kinywaji.
wanajipin.
So mlikuwa mnakunywa ethanol high school.
So relax, mimi
Ulianza mapema.
nimesema ethanol si mimi, ni lab form 4.
That's crazy.
Ilikuwa tulikuwa form 4 ama form 3?
Mm.
Hey, that's crazy.
Ilikuwa form 3 I guess.
Mm.
Kasi form 3 ni form 4.
Bro, mimi najua alcohol bana.
So kuna sasa zikachukuliwa, like wase wakaanza kupiga search mamodi.
Mm. Mm.
Unaenda dom unafungua box. But sasa okay, sisi kaa kina Edu, okay, high school yangu sikuwa mse mzuri sana.
Mm.
So jina yangu haikuwa mzuri sana. Si ati sikuwa mzuri, jina yangu ndio haikuwa mzuri, mimi nilikuwa mzuri.
Kwa mzuri.
So kidogo kidogo unasikia ati Edward bla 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 bla, sitaki kuwataja majina wase wangu.
Eh. Eh.
But tuseme tu Rich Gang, tulikuwa tunaitwa Rich Gang high school, ndio ujue ni mbaya.
Mm.
Ni mbaya. So wakatutoa wakasema go and open your boxes.
Eh.
Mimi nilikuwa na box fulani hata sikuwa nafunga juu nilikuwa natupa tu uniform. Kulikuwa na box ingine separate ya kuweka hizo vitu za kula ni nini. But sasa kulikuwa na box ya uniform.
Mm.
Kana nikavuta box.
Mm.
Depa anaangalia, ako na expectations, anajua huyu kwanza huyu lazima tumshike. Kuna kitu.
Mm.
Wase wangu tumetoa boxes, hakuna kitu. Sema, we know you have put them somewhere, tutapata.
Mm.
Esi tuko, sasa jini unaongelea hapa. Ati you are not in the practical, you are there.
Mm.
Ati what were you testing? Sema tunajua nini tulikuwa na test. Ati kwani ilikuwa ikuwe serious hivyo? Si tulikuwa tunaona tu vitu zina turn white precipitate, tukimaliza hapo tunaenda.
Eh.
Unaona? Juu pia kema ikuanga vitu zetu hiyo time. So sisi tukatolewa tukarudishwa daru.
Mm.
Wakaamua kupiga search sasa si wengine.
Mm.
Like ma form fours uende ufungue box nini nini. So by bad luck I guess kuna waswali peanwa juu by bad luck kuna waswali patikana na machupa.
Mm.
Like hizi machupa za maji lakini zilikuwa na kakitu.
Mm.
So kidogo kidogo unasikia ati there's a problem.
Mm.
Si akina Edu tuko si unajua kumechacha, lakini tuko sure hawa walimu hakuna kitu.
Mm.
Kidogo kidogo Land Rover inaingia, bro. Sijaisikia hivyo maisha yangu yote, sijaisikia hivyo.
Una Land Rover, unajua tu hapa tunaenda mtaa.
Juu buda nilikuwa kwanza nilikuwa form 4, alafu ilikuwa imepata time yenye like nimechange, nimekuwa disciplined. So paro wangu akuja kusikia kijana wako amechujwa chuo na ako police station, juu haikuwa tuende home, ilikuwa tuende kwa karao.
Mm. Mm.
But sasa kitu ilitutoa sisi, yani Edu na wasee wake, apart from us waliguzwa na machupa, ni hatukuwa nayo.
Mm.
So ni ile unaenda unajitetea, unasema mimi si hakuna evidence na hata mdomo wangu haina shit. So si ati plus mi ni mse wa soda bana, so mi hata sielewi hizi vitu mnafanyia nini, una get?
Mm. Mm.
So that's how bad high school was. Hiyo ndo the first time niliona Land Rover na hiyo siku nilijitetea kama chizi, lakini we survive.
Basi mi nilikuwa good boy.
Kwenda sasa.
Mi sikuwahi enda sasa.
Nile
Mi ndo nilijipeanga sasa na kina Edu.
Ulikuwa unasikia? Sasa wewe ulikuwa unajipea sasa. Sasa si ulikuwa unajitafutia.
Eh.
Ukichoka hivi shule unasema naweza fanya nini yenye ikai serious sana lakini inaweza nipeleka home.
uishie. Yani lakini high school yangu naweza sema hata nikiambia wasee stories, wasee wengine hushangaa, boy, lakini mimi ni mzuri, ni vile tu makosa zilikuwa zinanitafuta.
Mm. Mm.
Unaona kuna vitu zingine like unakaanga hivi unajiuliza. Juu mi high school nimeenda SAS, nikaenda SAS 10 na zile SAS tano, like haujui kama utairudi chuo.
Mm.
Sasa ni hizo.
Mm.
But sasa Mungu ni nani?
Mi I guess shule kitu nilikuwa nafanya tu ni maybe nilikuwa tu busy. Sasa Piri akipata mse ako na phone ananiletea, si mimi ndo naeka.
Ah, wewe ulikuwa mtiaji. Wewe ulikuwa mtiaji.
Sikia, sisikie. Alafu nikishaeka namwambia pia mimi nimebonya.
Oh, so pia umebonywa.
Ah, wewe unajua. Sasa wewe tuko pamoja.
Si pia mimi nimebonywa.
Wewe ni legend.
Unachukua man. Ah, but hapo hivyo umekosea watu wengi. Umekosea mwenye simu na mwenye alikuwa.
Alafu nakuja nauzia tena mplayer mwingine tu shule tena.
So kuna pili amepiga uradi hapo, mwenye ameoshwa, mwenye ana deserve kuoshwa kwa sababu yeye mbona apate mtu.
Eh. Alafu sasa unajua time ya inspection ni huo Piri anakuja kunifanyia inspection.
Alafu sasa kuna mblena wa kupatwa. Yeah, so
Eh.
Si anajua anatafuta seti yake.
Alafu sasa wewe hata ukinipata na simu yako utaenda kunireport.
lakini high school was very crazy.
Na kwa ndombo naikanyagia. Naichukua tu but naikanyagia ile chini ya maji.
Mm.
So speaking of high school, nimesikia ukitutajia ulikuwa ruji, ulikuwa athlete, ulikuwa pia kwa Swanduru kama sisi, hata sisi tulikuwa Swanduru wale noisemakers.
Mm.
Ukiangalia list hivi, hata wakiwa wamelala bado wanaandikwa. Sasa hao ndio walikuwa wanachukuliwa wanapelekwa kwa picha, wanaambiwa endeni mpigie timu yetu ya Ruji kelele.
Mm.
So I think unaweza tuambia something about like background yako ya how you got into sports. Plus nimepiga research kiasi, najua unapiga ruji na umepiga pia, niliona unajua kuskate pia.
Mbaya sana.
Ruji kwanza niliona picha fulani nikaona umecheza na vijana wangu fulani. Unajua Ray?
Yeah, Ray Ogendo. My number 9.
Hao ni mavijana wangu fulani tumetoka nao mbali.
Yeah. Umenikumbusha mbali. Ah, so story yangu na not even rugby tu, like sports tu, like ni a beautiful story tu yenye ilianza like from birth tu. Juu me growing up yenye naweza kumbuka.
Ulikuwa unacheza kwa tumbo ama?
Si kwa tumbo. I say kwa tumbo juu yeah.
Alikuwa na pepeta liver nini nini pancreas.
Yeah.
Anarusha.
Maybe because unaweza sema like I can tell like from my extended family juu I don't have a bro.
Mm.
I'm the eldest, so from my uncles and stuff wote vijana wote wamecheza rugby.
Mm. Mm. Mm.
Na they are older than me. Na mi father wangu alipass nikiwa mdogo.
Mm. Oh.
So mamangu pia like alinizaa like nikiwa akiwa mdogo, yeye pia alikuwa 20s I guess.
Mm.
20 I guess maybe. So most of the time I used to spend with my uncle who was playing rugby for this club, yeah.
Mm. Mm. Mm.
So he's called Washington. So most of the time I'd spend time with him because my mom was in high school.
Mm. Mm.
Anarudi kufanya form 4, form 3.
Oh.
Akimaliza hizo Akimaliza hizo anaingia uni bado.
Homework, unafanya homework. Eh.
Na hizo uni za hizo days nasikia ilikuwa ni kama bado boarding, ungepata yeye.
Oh.
So ako always away.
Eh.
So anywhere he'd go, training, games, he'd go with me.
Eh. Eh.
So I used to watch a lot, I used to watch a lot.
Eh.
Ikakuwa tu something I developed, and I knew for sure I'd play rugby for the rest of my life.
Eh.
But sasa being like that into sport, rugby, meeting people, nikaanza kuwa interested in other physical tu activities zenye naweza fanya, like skating, playing football.
Oh. Mm. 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 Mm.
Yeah, I've tried a lot of sports. So rugby for me imekuwa a very critical weapon in my life, because naweza sema like my background yangu si that good, because naweza tell like me nimekuwa raised from a single parent, you know.
Mm. Mm. Mm.
So alikuwa shule at that time, akimaliza shule mi pia nafaa nianze shule, unaona?
So ilikuwa crazy.
So fee ni ngori.
Eh.
So I only have rugby.
Mm.
So rugby ime play a part in my education. We play high school, primary, maybe even now, you know.
Mm.
So nilianza nikiwa hapo Shamas rugby. Hapo nikameet wase very amazing people, likes of Ben Salem, who's now like, he was playing for the other leg, he was in the Shujaa, but now amepata opportunity outside Kenya.
Mm. Mhm.
Asati now ametoka kucheza leo in the semi-final.
Nilimuona. Mm.
Oh yeah, nimeona tu Nairobi Gossip.
21-12.
Eh.
I'm really sad actually.
Eh.
We lost.
Nilikuwa nataka tubebe hiyo kitu bana.
But again, hawa sasa wameplay bana.
Eh.
Hawa sasa wameplay. It's been 9 years since we played there.
Game imekuwa fit. Mm.
Eh.
Na tulikuwa tumerelegatiwa from the top league.
Eh.
Tumerudi tu hivi karibuni with new sets of players, very very young players, new man, new coaches, no.
Eh.
So inakuwa hard kidogo. But once unajua ushapata ile memory, like mko na ile memory ya we've won this before, you know.
Mm. Eh.
Mm.
So you know what it takes to be there.
Mm.
So the only thing ni kuput into your work na kuwork na wasee wamekuwa around, akina Injera, akina Monde,
Mm.
Eh.
sasa yako part in the technical. That's why unapata kunakuwa na hiyo easier transition.
Mm.
Eh, wase wanashughulika pia.
Wasee wanashughulika, squad pia iko young. So rugby for me ilianza nikiwa serious, yenye naweza kumbuka ni class 4, nikiwa ni primary.
Mm.
Yeah, ilianzia hapo hivyo. Ndasema like my mom wasn't that supportive at that time, because my uncle had a very serious injury, spine, so which gave him no option but to stop playing and to start coaching.
Mm.
Mm.
Oh, Masako ni alikuwa na trauma kiplani.
So
Mm. Alikuwa na deal nayo.
she yeah, anaenda rugby.
Mm.
Hey, day ones alikuwa na like ananifungia hadi ananiambia wewe nisikupatie hiyo game sijui nini, because I was so young.
Mm.
Yeye mwenyewe akiona ti rugby, yeye anaona video za wasee wakubwa vile wana hit, but akumbuki ukianza like hapa junior rugby kuna vile tu nyinyi mna kwanga handled mpaka mnafikia hiyo level ya kucheza in the big stage.
Mm. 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 Eh. Mm.
Mm.
So nikaendelea kupush, nikapush. I remember at class 6 I was starting to be like very very good.
Mm. Mm.
Akanipeleka Ukambani primary boarding school at class 6 ndio
Mm. Mm.
Ndio achane na mimi sitaki
niache rugby.
Oh.
kuona na hizi vitu.
Kaachana nayo. So class 6 7, Ukambani ikakataa.
Eh.
Nikamwambia huko haiwezi.
Eh.
Ndio nikaendelea kupush push.
Mm.
Shamas ikakuja 20 ili actually Shamas started when I was already playing rugby at the same pitch we were using.
Eh. Eh.
I was in the academy, Queen's Academy.
Eh.
So Shamas came and Queen's was like, I think they were struggling.
Eh.
So Shamas took over the players. Like they continued with the coach, the players, but a new name
Oh. Eh. Eh.
Oh.
called Shamas. And that's how I started like my career in rugby.
Mm.
Played a dozen of games, millions. Nimeenjoy tu rugby tu. Like naweza sema
So, swali naweza uliza sahii like Masako anafeel aje?
sahi actually hata I guess last week akinicall, alikuwa ananicall ananiuliza progress yangu na rugby.
Eh. Eh.
What? Like anajua, like alikuwa ananiambia
Mm.
hii ni sijui nasema aje, ni tonga censored ama nini time. Jana, I guess last week, alikuwa ananipigia akiniambia my progress, juu nilikuwa nimemwambia, "Mam, nimepata scholarship ya certain university, wanataka niwachezee."
Mm. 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 Mm.
So alikuwa zile za, "Ah, okay, this rugby is kinda inajipa."
Inajipa.
Mm.
Okay, imejipa because hajaitoa shilingi high school, na unajua high school ni expe. So
Mm.
Yeah.
alianza kuona hiyo picture nikiingia high school. I kept changing schools anyhow.
And that's what I normally like tell people, sorry to interrupt you, about Kibera being a chocolate city.
Yeah.
Because every single person akona a story to tell, how maybe they have helped their parents in terms of not paying school fees, but you yourself getting educated with your talent, and of which is a good thing.
Yeah, me I knew rugby.
Because mi na relate because budangu pia alikuwa the same. Sasa wewe hii na hii kuchora yako
Rada.
Kuchora tena rada.
itakusaidia kweli, unaona? Na I think, okay, from the Luo side, most parents ama most fathers huwa wana feel, ah, we mtoto wangu nataka ukue kitu mimi nataka we ukue. Sijui kama una get. That's why unaonanga ukimaliza hata form 4 nakwambia, what about you doing this course?
We fanya hii, fanya hii.
Fanya hii course. So I'm bringing that point because kuna hii point yenye tunafaa to talk about what we learn from our parents that right now, tuseme in case tuko na watoi, we will do different in terms of, okay, unajua msee akikujanga studio yangu ananiambia, na maparo wako wanakusupport, naambia it's no, it's the other way round.
Like hiyo parenting ya kuifanya better.
Yeah.
Watu wanashangaa rada.
They hate what I'm doing. They hate what I'm doing. Unfortunately.
So I think anaweza anza alafu tuende nayo.
So, yeah, so
For wase wenye wako huko wenye hawa understand, unajua tumesha get rapport hadi tumewasahau. Okay, this is question imeulizwa ni how, like in terms of parenting, what is that thing that you feel that we can do better, like in terms of the way our parents raised us in regards to now us, the way we are living. Juu kidogo kidogo atisto unasikianga akisema mama shujaa, baba shujaa, kidogo watu watamwaga ndani hapo tukue wazazi.
Mm,
So yes. You can go.
Kianzia na mali like vile just like you, like my parents at first, like I don't know, our parents just did believe in our abilities, like talent wise.
mm, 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 mm,
Like me I tell my mom first before rugby, we'd watch like Churchill Show every Thursday and every, I guess, Sunday or Saturday.
mm, mm, mm. Ilikuwanga Sunday, Sunday.
So I'd see Eric Omondi. I told my mom, "Mom, this guy came to our school.
Eh,
I want to be like this guy."
eh.
"Hey, Mom, you want to be a comedian?"
I think actually I, sorry.
Hey.
Mzazi anashangaa hizi ni nini?
Hey.
Juu mimi pia nilikuwa najaribu Obako.
Mzazi anashangaa hizi ni nini?
Eh.
Shanga.
So they were not supportive at all, at all.
Eh, eh.
Hata kwenda nje, like mamangu alikuwa ananiuliza naenda kucheza na kina nani, naenda wapi, ndarudi saa ngapi, you know?
Mm, mm, mm,
Hizo ni vitu siku hizi like okay, siku hizi si feel like kama sister yangu aulizwangi vitu kama hizo.
mm, mm, mm,
Mimi siwezi feel like naweza uliza, like if I had a son or a daughter ati anataka kwenda nje, like lazima niombe ruhusa.
mm. But I think kuna hiyo context ya being protective. It's good to be on the know. Najua mtoi wangu anaenda hii place. So kama hutaki kuulizwa, si unaambia tu mzazi, mi naenda hapa na hapa na hapa na hapa.
Oh, there's a day.
Ndio nikue on the know that huyu mtoi wangu alienda hapa. Unaget, unaweza enda upotee. Si unaonanga wakidu upotea. So unapata nilikuwa na mtoi alikuwa amevaa hivi. So unapata wase wana report cases of a missing child. So it's better like kama mtu kama mimi mwenye nahandle watoi, I have to tell them if you're coming to Rafiki Art Space at this time, you have to tell your parent you're coming from this time to this time.
Unakuja hii time to this time. Ndio usikuwe responsible.
So when you are from that time to that time, paro wako anajua uko hapo. So in case anything ina happen, it's much easier to track huyu mtu yeye alienda aje, amefika wapi. Because kuna a certain day actually
But daily.
si daily, nasema kuna a certain day
Naenda kucheza daily, unaniuliza naenda wapi mama? Daily.
Kuna certain day Masa alikuja the same same tu hapo around Terminus. Alikuwa na mtoi wake. But sasa I think maybe the thought process yake alikuwa anashukwa. So aka get lost into udaku. So the moment anaturn hivi kichwa, ana realize the kid is not around. Na sasa ili to track ameenda wapi, lazima tujue alikuwa anafanya nini, unaona vitu kama hizo, na anaweza enda wapi, na mtu amepotea ana behave aje, ako anxious ama yuko anxious. Huyu mtoi ni yule msee mwenye ako so friendly. Kama ni mtu yako so friendly, anaweza kuwa even 1 kilometer away. Juu labda amepatana na mabeshte zake, tuende Dufo Mpararo.
Buda, mi hata hapo kwa mabeshte, wewe Rio unasema mabeshte. Si tulikuwa wale wenye unakaa kejani hadi ukisikia tu kelele mahali wewe umeingia tu hapo. Juu Masango alikuwa ananiambia, mimi alikuwa ananipata saa zingine kwa mix hata watu wenye hajui.
Mm, mm,
Mimi niko tu ball, yani unashangaa. Ai, shule ni mtu inajua.
mm,
Plus hiyo time nilikuwa okay, nilikuwa napotea nikiwa kipienga juu nilikuwa najua kubonga, so niko na kale ka kierere.
mm, mm,
Unaenda unaingia katikati ya wasee unacheza cheza ball before ushikwe, urudishwe tena ndani, una get.
mm,
So sometimes interactions pia ni muhimu in terms of kujua pia mahali mtu yeye ameenda.
mm,
But hiyo mi na feeling kukaza isaidi.
But
Kama unajua mtu yeye anaenda wapi.
me feel imeni affect personally because there's a day, okay, my earlier relationships na madem,
mm, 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 mm.
Hey bro.
earlier, like si nikiwa mdogo, like naongea like nikiwa teen, high school hapo.
Mm. Recent. Yeah. Yeah.
So kuna day nilikuwa na try ku get them body fulani hivi, so ilibidi a sneak.
Mm. Yeah.
Hizo ni kitambo. Alikuwa mostly alikuwa na sneak, anakaa maybe tunaweza hang out ama tunaenda tuna, but there is this one mwenye niko naye sahi,
Yeah. Yeah. Yeah.
Hey, ume maintain hadi sahi.
bana, huyu dem, ah, let me tell you something, bro. Love is a beautiful thing.
Ah, love is beautiful. That's what najua.
Love is a beautiful thing.
Eh.
So kuna day nilikuwa tu kwao tu, ili happen nilienda kumvisit, then nikapull ile move ya s by this hapa mimi na feel uncomfortable, sisi tunaweza enda somewhere comfortable.
Mm. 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 Mm.
Na alikuwa tu frank na kaambia mama yake like akiwa hapo, mimi naenda kwa home guys na nitarudi kesho.
Mm. Mm.
You know that thing shocked me, like unaweza ambia mama yako unaenda kwa msesa?
Hiyo ni upbringing pia, unajua.
Yeah, that's, you see now, mimi sasa vile nilibringiwa na below them ni different.
Mm. Mm.
That's why at that moment ilikuwa zile za hey.
Wazazi wa area kwanza wanaweza wakenyi wote wawili. Washangae watoto wawili wako na guts aje.
Pana.
Alafu upate ni story tu mnaenda kupiga.
Mm.
Ni story.
Hey, but then mom, I love you, man. Mi hizi nasema tu. Hey, but then mama, me I'm just saying.
Jani, hata tumia against you.
I'm just saying.
Ni content.
Eh.
Hey, I love my mom to death, man.
Mm.
But sana nikionanga Flaqo, mi hukumbuka sana.
Mm.
Unaweza tell like a typical African mom. Ah, that's my mom.
Mm.
Na alikuwa na hizo.
Na kama by the way una relate to Flaqo inamaanisha like hiyo circle
But unajua mm.
You have to be very disciplined or very indisciplined.
tuko pamoja, tuko hapo, lazima tunyooshe.
It's either you have to be very disciplined or
Cause mi naiangalia in different perspective. Hapa ni kitu inaitwa social whatever, social class.
Mhm.
Unaona kama mabombe, there is a painting nilifanya ya mabombe. Au mabombe huwezi hata mtoi hapo kejani akae peke yake.
Mhm.
But sisi unaweza wachwa hapo Masaka aenda pige shughuli na arudi.
mpaka kupigia kifuli ndio usiende kucheza.
Unajua tu so long as maparo by the way walikuwa wanaangalia hivi.
Eh.
So long as chai iko na kuna kirais mahali.
Usitawoma.
Ah, we ba tutaonana jioni. Wewe unajaribu kufungua mlango hadi unokie majirani wanashangaa. Unaona tu msee anachungulia hivi kama amerudi ndani. Unajua leo kwa set.
Yeah, ndio nataka kuuliza hii swali.
Speaking of neighbors.
Sorry, nataka kuuliza hii swali before ni hiyo thought process yangu ipotee.
Mhm.
What's two foods? Inaitwanga your broke whatever, your broke thought food ama ni nini?
Mm.
Nimesahau hiyo nini.
Tutaangalia, tuta research.
Hiyo ya like ile food uliku ya unajuanga wewe ukikula ama mkikula kejani, huku na vitu ni noma.
Ni kubaya.
Ama ile chakula mlikuwa mnakula consistently. For example, mtu kama mimi sasa naweza sema omena, I hate omena.
Mm.
Ilikuwa ni kama our broke, nikijua tunakula omena tu, huku tuko broke. Like shit. Another one ni mkate.
Ni kwanza
Mkate na nini, mandazi.
mm.
Yeah, sikuwa napenda hiyo shit. Juu budangu alikuwa anauza mkate. So
Daily.
Zikibaki si ni sisi ndio.
Nyinyi ndio
Lazima.
Ndio client.
consumers bana. Sasa lazima muonje ndio mseme mzae hapa yenyewe uliweka chumvi mingi tu.
Eh,
Na pia ukisema hivyo kesho kesho unashangaa rada.
eh, eh.
Kumbuka
And another one inaweza kuwa a food that ume grow up from your family that ukakuja kulove with time. For example, mi naonanga wasee wengi huwapendi cabbage, but mi napendanga cabbage.
Mimi sipendi cabbage wala.
Eh.
Hai.
Chopra huko. Mimi napenda greens,
Cabbage hata. Hai.
Eh,
cabbage kidogo nimekula. Okay, kitu ilifanya nikachukia cabbage ni vile chuo yetu haikuwa inapikwa fiti huko Kambani.
eh.
Unajua ilikuwa inapikwa tu orodha, so
Uwekewe uishie.
ukitoka, yeah, so ukitoka huko utakangi story ya hiyo meal. Unajua sometimes inaweza kuwa kitu ni good for you, but there is a bad experience you had the first time and you are
Eh, eh. Oh.
Yeah, true.
very don't want to try it again.
Mm. Eh. Mm.
But kama nyinyi mko sawa basi, kulikuwa na time mlikuwa unawekewa time ya kufika kwa nyumba.
Curfew.
Masaa za curfew.
Mi kwanza, mi unajua, mimi growing up, mzae wangu alikuwa very strict.
Ah, mi sidhani kama nilikuwa na.
Like, mi ni wale watoi wenye tumefightia freedom. Unaona wale watoi wenye like wamekuwa kichwa ngumu hadi wakaachwa.
Fightia kitu. Mm.
Mi nishaambiwa hadi na budangu, rudi mahali umetoka, na nikaenda tao.
Eh, eh,
Na nikakaa 2 days. Wanapiga simu. No, ay, masaa yangu bana nakata.
eh.
After 2 days nikashika simu. Rudi tu home bana, hata tu. Niko kumbe wasa wananihitaji eh.
Eh. Eh.
Unajua hiyo time we ni headband na hiyo time ndo nilikuwa nimemaliza high school.
Mm,
So kitu najaribu kusema ni okay, mi curfew siwezi sema necessarily ilikuwa ati ukuje by hii time.
mm, mm,
Mi na feel nika nilikuwa nafinyiwa ndo nisipate hiyo, nisikuwe na social interactions juu I guess maparo wangu alikuwa anaona niko very like niko very willing to explore.
mm, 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 mm,
So alikuwa like msi hata tukimwacha 1 hour si anaweza fanya maajabu.
mm,
Una get? So but kuna time nilikuja nikaekewa, nikaambiwa 6 ikifika ka uko hapo usikuje.
mm, mm,
Ai, na mimi nakuja 6:05 kwanza siku ya kwanza pima rada. Oh.
mm,
Naona 6:05 iko sawa na nyinyi. Oh. Ah, next day nakuja 6:10. Napima rada naangalia.
mm,
Mzee amejam. Umeona hiyo saa?
mm,
Kidogo kidogo unaona naingia saa 6:30. Pima rada.
mm.
Na tukienda hivyo nakuja tena saa 2. Lakini sio hiyo saa 2 naidanganya na message, na kuma message nasema I will be late today. Hiyo time niko dundamba. Niko dundamba na I will be late today, unaingia saa 2 ni nini?
Mm.
Ulikuwa hadi na simu.
But si nilikuwa na ki but sasa unajua kulikuwa na ile hii ni after high school. Mi after high school, hiyo ni after high school, like the first year after high school ndio ujue how bad my curfew was.
Oh, after high school. Oh, yeah, after high school.
Mm,
Like okay, mi hata nikiwa tuseme, acha nipeane story ya nikiwa Raima ya yenye inaweza relate to hiyo curfew.
mm,
So like okay, mi necessarily like sikuwa nafaa kwenda outside.
mm,
Like nilikuwa tu naenda outside siku zenye naenda church.
mm,
Juu hizo siku zingine nilikuwa naambiwa, umeona report form, mbona msee amekushinda? Hiyo time bana umeng'ang'ana daro bana, umekuwa sijui number 2 number 3, unaulizwa mbona msee amekushinda.
mm,
So unaona hiyo ilikuwa saa kuenforce like books, like lazima tukule kitabu.
mm, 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 mm,
Plus nilikuwa sharp hiyo time, so nilikuwa ile mtu yeye anaamka asubuhi unapima rada, angalia, unajua mzazi anatoka, mwingine anatoka 6:30, mwingine anatoka 7.
mm.
So wewe uko tu like unapimia rada, ikifika 7 unajua ndio masaa.
Eh, mm,
So nilikuwa nimepanga mabeshte wangu wote tunacheza kutoka 8 hadi masaa fulani.
mm, eh,
Alafu saa kwanza Friday, since paro wangu alikuwa anarudi mapema Friday, Friday tulikuwa tunacheza kutoka 8 hadi 12.
eh, mm, mm,
12 narudi kejani, najifanya hakuna kitu ili happen. Plus unajua siwezi chafuka.
eh,
So nilikuwa nachukua manguo zenye sikuwa nimevaa, niende nicheze, nikirudi nizisunde, ndio sasa nivae zenye nilikuwa nimevaa kutoka asubuhi.
ah, eh.
Uko juu, uko juu.
Una get?
Uko juu.
So kulikuwa na historia, unaona venye like watu wanaenda chuo, si tulikuwa napatiwa bank slips.
Eh, eh, eh,
So nilikuwa napatiwa bank slip lakini sipeleki kwa basa.
eh,
So unachujwa.
But sasa chuo yetu tulikuwa tunachujwa asubuhi.
Eh,
So unapata umechujwa asubuhi kitu 7, but sasa unajua leo paro wangu hajatoka.
eh, eh,
So uendi home, unaenda home kitu 8:30, sasa ile
eh,
Akishatoka ndo ubaki home.
ashatoka. Si unajua key maliko, tena achukua key, unaekelea bag, alafu sasa unatoka tena.
eh, eh, eh,
Unacheza, unacheza. Lakini sasa unacheza ukijua masaa pia.
eh,
Ikifika masaa fulani unaingia unatoa book.
eh,
Hiyo time umetafuta best yako akupatie homework. Juu pia nilikuwa nachekiwa homework on a daily.
eh,
Like lazima uangalie ni nini umefanya leo shule.
mm,
So unajua kama hujapeleka back slip inamaanisha umefukuzwa illegal.
eh,
Hiyo ni kukeiniwa, unafaa ukeiniwe. Una get?
eh,
So growing up mimi naweza sema nime struggle na hiyo like kupata hiyo freedom. Juu hata nikiwa mtoi sana, like tuseme class 2, class 3, nilikuwa wazazi wangu wakitoka like hiyo 7 8, mi natoka pia mimi.
mm, mm,
But sasa unajua wajui natoka. Ndio hiyo story nilikuwa nasema nasunda manguo. So nikirudi jioni lazima nioshe hizi like Crocs zangu zikuwe safi venye zilikuwa na niziweke a specific position. So nilikuwa na mark, kulikuwa na zile mawe zenye ukimark una mark hivi unajua hii slippers ilikuwa hapa
mm.
Ilikuwa hivi.
na hii ingine ilikuwa hapa. So unazisunda hapo unarudi kwa hao.
Walikuwa juu, walikuwa juu.
Mzazi akiingia anaangalia, asa, leo hata hujatoka. Mimi hata nimeshinda
Juu
Slippers ziko chini hadi chini, ziko safi hadi chini.
tu hapa.
mi siwezi sema
Bana, hujatoka hata kuenda ati sijui kwa toilet ni kuvaa.
mi siwezi sema nilikuwa na curfew cause by the time nilikuwa form 2 nilikuwa nishaanza kuishi peke yangu. Curfew nilikuanga nayo nilikuanga ni ya ma uncles na ma auntie. Hiyo curfew ya kuoga. Like by the time imefika saa time kaa hii wanataka nioge.
Mpaka unaulizwa.
Eh, like pia wanataka wanioshe hiyo time, like specific time.
So hizo zilikuwa freedom days sasa mimi kwangu.
Alafu curfew ingine ilikuwa tu ya church. Eh, mdangu alikuwa so strict about church. Like ikifika Friday kutoka hii time to hii ana make sure umebeba Bible, hymn book, sijui nini, umebeba hizo notebook zote.
Kanisa ilikuwa crazy.
Wanasema everybody under this roof must go to church.
Eh, bana. Eh, hizi ndo curfew nilikuwa nayo.
Ama utafute nyumba yako.
Eh.
Na wazazi wote wanasemanga hivyo by the way.
Mi curfew nime experience.
But kuna wengine wame experience.
Hey, mamangu alikuwa anatoka job mapema.
Mm,
Na mimi alikuwa ameniambiaga kitu moja. Giza ikikupata nje.
mm,
Ndio hivyo, wewe jua mahali utakaa.
mm,
So mimi nakumbuka kuna hii day fulani nilikujanga late.
mm.
Nilifanya intentional juu nilikuwa najua kuna wageni nikirudia wakati wageni wako.
Hautakeiniwa.
Eh, eh,
Hakuna hata kitu ataniambia. Na hiyo story tukilala asubuhi hata niuliza ati wewe jana mbona?
eh,
Nikabant. Leo nikampata ako hapo, ako peke yake.
eh,
Wageni walishatoka na alikuwa amepikiwa my favorite dish.
eh,
Alikuwa amepika, I guess ni mahindi hiyo siku na ugali na mala ilikuwa hapo.
eh,
Huyo alinistarve hiyo siku.
eh.
Nimekaa huko namwangalia vile anakula. Na ngoja malize kukula, nitasema ati napiga zile zangu zangu zile za settings zangu tu za.
Eh.
Alimaliza kula tu na kalock hizo food hapo kwa fridge na kaenda hadi asubuhi na kaenda na key.
Eh, mi mparo wangu hajai disturb.
Curfew yangu ilikuwa mbaya.
Hajai disturb.
Aya, yeye nilikuwa lesson.
Sasa yangu ilikuwanga opposite.
Mamangu alikuwa ananigota hadi.
Ukililia chakula unapewa chakula mingi, like unaweza pewa kwa hiyo sufuria yote. Na ukishindwa kukula sasa ndo kiboko.
My mom was like my best friend.
Mm.
So angefanya kitu zingine outrageous zile za najua hizi fanya niko zile za mama uko serious, uko serious, nalala njaa. Machozi ziko huko namuonyesha mama nalia. Mama wewe unalia.
Na yako utaojua.
Hiyo ni mala una shake mom. Unanipea. Ay, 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 ay. Nakumbuka like na hizo ndio tulikuwa tunafanya na nini na straight.
Eh,
Juzi alikuwa anatumia, I guess hiyo strategy yake ndio siku hizi watu wanaisemanga ati inaitwa taking privilege.
mm, mm,
Ukifanya makosa wanachukua, kama wewe uko na
ah,
By the way.
simu wanachukua simu, kama uko na toy wanachukua something favorite
mm. Sijui enda
By the way
from you.
to the panic room.
nakumbuka nikifanyiwa hivyo walai. Hata hiyo ya tenje.
Eh.
Kidogo kidogo umekaa hivi vyombo ziko hapo zinaangalia watu unaambiwa leta hiyo simu hapo.
Leta simu mpaka uoshe vyombo.
Hadi manze ilibidi nimepiga shughuli by the
Ai, hapo si nilikuwa na freedom.
Kulikuwa na freedom.
mimi nilipiganga shughuli hadi kuna
Eh,
Hey.
time fulani masangu aliniambianga okay, ni ile unapiga shughuli una gather do lakini paro wako ajui.
eh. Mm, mm, mm,
Hadi kafika hiyo point yenye kuna siku masangu aliniambia leta simu na nikampea.
mm, mm,
Kidogo kidogo ananiambia kuja uchukue simu, nikamwambia sitaki.
2 days. Na unajua yote mimi ndo nilikuwa nabaki kejani.
Eh.
So anataka mse wa communicate nao, oh, sijui mse wa stima amekuja, mse wa maji. Ah, mimi sitaki simu.
Eh. Eh.
Niende, si ulinyang'anya simu, wewe chukua simu yako.
Au ulikuwa na curfew ya TV?
So kidogo kidogo 3 days
Wewe ulikuwa umeachwa sana. Wewe lazima uliwekewa curfew moja.
nikachukua tenje, nikabuy tenje sasa.
Eh.
So ilikuwa ile kuna watu wengine hadi wamenunua simu na pesa yao, niko tu
Mm.
Umetoa wapi pesa?
hiyo time hata unaweza tumia vizuri juu unajua kuna mse atakunyang'anya.
Mm.
Uko tu hapo ati na hizi vyombo.
Mi nilikuwanga na curfew ya radio, si ya TV.
Eh, lazima ungekuwa na curfew ya kitu moja.
Ya radio hiyo. Huyo mtu akikuja anaongea sijui nini nini nini.
Eh, najua huyu jamaa. Ah.
Oza Ramoni.
Jambo msikilizaji, tunasema
Bado budangu akikuja tu akipata tu ulikuwa unasikia music yako
unajua mzee. Bwana, kwani sisi tuko na miaka ngapi bana? Eh, bana, mimi niko na
Radio Citizen hiyo.
unakumbuka mpaka station.
TV nayo ilikuwa na watch tu vile unataka.
Mimi TV singe, unajua sisi hatukuwa na radio.
Eh.
Na TV ilikam kama nishakuwa huko class 7, 8.
Mm.
So nilikuwa very fascinated hiyo wakati watu wakitoka analog wakienda digital.
Mm.
Hiyo ndio time mamangu aletanga TV.
Mm. Mm.
Nakumbuka niletanga na Go TV.
Mm.
So nilikuwa very excited nikiona Nickelodeon.
Mm.
Na alikuwa amenikazianga until kuna time alikuwa amefika ameconnect TV system zote, kuna hiyo subwoofer iko kwa room yake akilala.
Mm. Mm. Mm.
So ukiwasha TV atajua. Nilikuwa naamkanga asubuhi nikienda shule hiyo class 7 8 juu nilitokanga board.
Mm. Mm.
Nilikuwa naona cartoon on mute. Nilikuwa naamka 4. Unajua Nickelodeon ungeweka reminder kwa kama ni SpongeBob unaweka
Eh.
Inatokea by the way.
hata kama umeweka nini itakuja itajichezesha.
Eh.
Nilikuwa naweka reminder 4.
Eh. Eh.
Juu najua nitaenda shule 6. Na watch cartoon 2 hours on mute manzi.
Eh.
Al tough times man. Na naelewa.
Uko tu hapo unajua tu SpongeBob amesema hivi na hivi na hivi.
Eh, wewe unaona? Kwana hizo hazina subtitles man.
Eh.
Eh, nilikuwa naona cartoon on mute.
Eh.
Nilikuwa tuna try to find a way to bend the rules in that house.
Lakini yenyewe wale tume experience. Hata mimi nilikuwa na watch, lakini hii yangu ni ya high school.
Eh. Mm.
Unaona ile time yenye Kiss TV ilikuanga, nilikuwa nasikiza like mangoma, lakini nimeweka volume like 2 ama 3 ndio wasi wasiamke.
Mm. Mm.
So nilikuwa nakaa hapo kando ya TV.
Mm.
Like nakaa hapo nasikiza. Naangalia hivi najua huu ni Khaligraph.
Unavunja shingo.
So lazima nipate jina ya ngoma na mwenye ameimba.
Eh. Mm.
Alafu napata hizo words mbili tatu. So nikienda chuo at least nasema, nyi mmesikia ngoma mpya ya Khaligraph?
Mm.
So wasema, msee hapo juu.
Ni mzako juu.
Kumbe kidogo kidogo nilikuwa tu hapo kando ya TV. Jo TV iko hapo unasikia hata ukiweka masikio unasikia ile kispark kimekupiga hivi unasonga nyuma.
Eh.
Eh, man, uko juu.
So nikisikia hizo experiences za curfew ya TV, mimi na relate.
Mm. Mi maybe curfew ya TV maybe ni Fridays. Mtu akitaka kusikiza ngoma za SDA.
Dede budangu alikuwa anakuja hivi ana change.
Bana anakuwekea hapo.
Hadi nikakuwa na ile trauma ya ushaona wase msee akikuja hivi tu unatoka juu unajua kidogo kidogo unaona ai budangu hata alikuwa anakuja na Nat Geo.
Eh, unajua tu Friday ikifika hii time, ah, achana naye.
Kwa tu hapo unasema umzae.
But nini unaweza like change from that?
Okay.
Like kimimi mi sahii naweza sema nikiwa na mtoi like kitu ya kwanza kumpea inaweza kuwa ni phone.
Mm. Mm.
Like sahii world ni digital design ya wase wana learn fast on phone than, but sasa there's a tough balance because pia si imeanza na sisi social media na sahii ime take over like everything.
Kweli.
Like unaweza kuwa very lonely kama una simu but uko na other like equipment.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa na TV but unaweza feel very very lonely kama una simu.
Mm.
So watu hii learn sahii, especially na hizi social TikToks nini.
Mm.
Mi sister yangu anajua like ati wewe unapenda artist mgani?
Wase wana learn a lot of stuff.
Ati Katy Perry. Mimi mwenyewe sisikizangi Katy Perry, najulia tu Katy Perry. Na anajua hadi ngoma zake bana.
Unashangaa la?
Eh.
Like ukienda kuangalia hivi ndio ana inspire like unaweza tell like hiyo ni a secular genre ndio ana consume music from that.
Mm.
But how about like acha consume sahi, unaona? Juu either way atakuja kuziconsume.
Eh.
Zile vitu tulikuwa tuna restrict hiyo, tulikuwa tunazifanya, unaona?
Eh. Mm.
Bana.
Tulikuwa tunazifanya hizo vitu tulikuwa tunaambiwa tuzifanye. Na
Uko na buy tu CD bana, msee anafinya hapo DVD icheze anasikia. Kwanza stima imezima, stima ikirudi unaona kale ka DVD kame bounce.
we, kuna rafiki yangu
Akifinya play anasikia bend over.
Mm.
unasikia DMX?
Mtoto wangu Mkristo ba. Mnasikiza nini hizi? Lakini sasa unaona hiyo ni kukazia mtu hii kitu inafanyanga mtu.
Mm.
So okay, sorry nimekuinterrupt.
Basi mimi niko sawa like.
Oh, kuna umeniuliza nini naweza change personally na feel naweza peana ile like freedom ya wase kuexplore From a standpoint
Hey, number one, explore.
of like, okay, mimi ni Edu na wewe ni wewe, una get?
Mm.
So nikikuja nikupate maybe una watch, unajua kuna watu wanakuanga fascinated na vitu za maybe mandai or something.
Mm.
So una watch shughuli yako, sifai kukuja like, okay, najua ni mimi ndo nimebuy TV na ile ilikuwa inatumika sana ati wewe ukibuy TV, ukinunua TV yako utawatch kitu unataka,
Mama, TV yako.
Mm.
unaona? So mimi like niligrow up nikisema wallahi nikiama hapa ndanunua TV yangu, unaona?
Mm.
Like growing up nilikuwa, so unaona venye wasee wana chasingi goal, si tulikuwa na chase hizo.
Mm.
Ni buy TV yangu ni watch vitu nataka, ni buy simu yangu ni fanye vitu nataka, unaona?
Mm.
Ni buy viatu zangu zenye mi nataka kuvaa juu pia growing up.
Eh. Mm.
So hiyo naweza patia watu wangu freedom ya kufanya tu vitu zao, like without mimi kuinterrupt from a point of like kuforce, unaona?
Mm. Mm.
Juu kuna pia ile na feel ingekuwa better kama mapareto angekuwa anakuja anatuambia, na feel pia mimi nataka kufanya hivi, unaona?
Mm. Mm.
Like na feel uoshe vyombo kwanza alafu utumie simu, una get?
Mm.
As opposed to lete hiyo simu. Unajua ukiniambia lete hiyo simu 3 times nishazoea, so ndakuwa nimekaa hivi na hiyo simu hata hakuna kitu nafanya, na ngoja useme.
Mm. Mm. Leta hiyo simu.
So unajua hiyo ni na kuprovoke in a way.
By the way inakuanga ni the same tu ukifanya kitu alafu mtu akwambie na usafishe pia hapa.
Una feeling hizo sasa kimeisha.
Yeah. Hiyo sasa iko sawa.
I was about to, but now,
Inakukatianga hata usikii kuifanya tena.
I think mi kitu naweza fanya pia from this side, I think ni leisure. Most of sisi kama wase tuna grow up mtaa, our parents don't have time for our leisure. Napenda like saa zingine tu hata chukua tu mtoi wako manze, tuende tu hapa Nairobi National Park tu.
Leisure time, yeah. I don't support.
Pige tu lap, akuwe exposed.
Tupige tu lap. Tujibambe tu. Si kila time tu tuko so rigid na nini. Alafu pia I think ni kuwa observant. Mtu hii anaweza kuwa anataka kuimba lakini bado ako na nini ya football. So msupport tu. Akifika 18 yeye atajua kitu yenye sasa yeye anataka. Unaona?
Personally niko heavy hapo kwa support juu na feel okay, like kaa parents wangefanya vitu a little bit differently, tungekuwa way better than the way we are.
Mm. Mm.
Okay, personally from point of view mimi kama ningesikiza maparo wangu singekuwa hapa kwa podcast.
Mm.
Kwa sababu like okay, si nimewambia nilikuwa na fight for hiyo like hiyo freedom.
Mm. Mm.
So like mimi sikuwa naambia maparo wangu naenda wapi.
Mm.
Like time yenye tulikuwa tunaanza pod na photography, sikuwa naambia maparo wangu naenda wapi.
Mm.
Naambia tu mi naenda out, narudi.
Mm. Mm.
So like unapata wewe umeenda kupiga shughuli, unaenda kwa better, lakini huwezi share na paro wako juu unajua like hawata kusupport, watakuwa like hizi ni nini, wewe chukua kitabu usome.
Mm. Atakuwa against you.
But sasa huko like mi hiyo path yenye mnadai niende, mi sitaki kuenda hiyo path, unaona?
Mm. Mm.
Yes, naweza ienda like on this other side, but sivyo venye mnadai, unaona?
Mm. Mm.
So like nime have to push my way into it.
Mm.
But na feel ka ningesupportiwa hata na ile okay, si hata do, mi hata sikuwa nahitaji do, nilikuwa nahitaji tu paro wangu aniambie you're doing a good job, hiyo tu.
Mm. Mm.
Like niambie tu utakuja ku make it na hiyo kitu unadu.
Lakini maparo wetu most of them they don't show gratitude.
Yeye iko fit. Juu mi nilikuwanga nakaa hivi. Kwanza the first time niliambia masangu na budangu sana nafanya podcast.
Mm.
Masangu aliniuliza hizo ni nini?
Mm.
Like hizo ni nini? Na hiyo ilifika point ya nilikuwa nataka tu kushare ndo niwaonyeshe yenyewe kuna kitu nafanyanga, si kuenda tu juu.
Eh, eh, eh.
Okay, masangu akigrow up alipata maleta kadhaa kwa mfuko, so alikuwa anaona huyu msee anaenda tu kuona madem. Ni madem tu anaenda kuona, ananiambia nikiletewa mtoto hapa.
Eh,
Unaona? So like ndo nitoe kwa kichwa yake hiyo story ya madem, nilileta hiyo story ya podcast. But hiyo story ya podcast ilikuwa hii kitu na, alafu unajua nilikuwa naletewa na ile perspective ya kitu unaenda kufanya kila Sunday, kila weekend, inakupea how much?
eh. Mm.
Unaona? Ni hiyo time umeng'ang'ana juu hata wewe unaona by the way, sometimes it can get to your head, uko like yenyewe kitu inanipeanga how much?
Mm. Eh.
Unaona, kama uko focused on the price, uko like by the way
Eh.
Ndio utabant.
yenyewe mi pia maparongo amekuwa akini discourage sana, yenyewe maybe haiwork.
Eh.
Unaona, alafu unachorea. So hiyo support naweza sema support is heavy. Si lazima hata umsupport na finances, but
Sasa tokea watch game moja. Tokea
mababi
Bana jo.
uone.
wanasapotiwa na finances pia, na unapata like okay, nimeinteract na wase wenye naweza term as mababi juu nimesoma shule high end somehow, na ukiona venye wamegrow na venye tumegrow it is way different.
Mm. Mm.
Juu kuna demadi alikuwa anatuambia like Tukiwa high school, like budake alikuwa shamtake through like this is how you manage your finances and this is how you can do this and this and this in like teme nilikuwa na interact na udem, niligundua ako way ahead.
Mm. Mm. Mm.
Like mi nilikuwa nashanga, ai, udem amefunzwa hadi finances, hadi how to open a business, na sahii of course ako na business na business zake zina run, like ni msee ako ka kitu na pia maparo wake wako ka kitu.
Mm. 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 Mm.
But sasa mi nilikuwa high school, nilikuwa nafikiria nipate hiyo thao pocket money, nile tu nidishi mkate bana, tudishi tu mkate, nikirudi home nimesave, niende toi bana, nitafute Vans moja safi, nipige siku yenye tumeenda dunda mahali, unaona, na life inasonga.
Mm. Mm. Mm.
But sasa unaona ka tungechanuliwa.
Mm.
So kitu ingine naweza change ni like having real conversations with my kids. Nisi assume ati huyu mtu yeye anajua, ama nisi assume itafika time afunzwe, unaona, hata vitu in relation to like sex and just life, usi assume bana mtoto wako anajua.
Mm. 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 Mi nachukianga hiyo, utapata mimba, si umpe tu CD ama umuonyeshe tu.
Unajua, if you were to do a test hapa Nairobi of a parent to their siblings, ile test tu ya how do you know, like uliza your favorite meal, mi niko sure kwanza wazazi wengi sana watabani.
Mm. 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 Eh. Eh.
Juu mi for a long time mamangu anasemanga mi napenda rice. Yes, naweza, ndio unajua rice mimi naweza kula hata sahani nne.
Eh.
Okay, just saying.
Eh.
Just saying. But sasa it doesn't mean that that's my favorite nini, you
Unapenda rice.
Eh.
know. So favorite color, where they hang out, like your best friend.
Eh.
Naona niko sure wazazi wengi hawajui our best friends.
Eh.
Unaona vitu kama hizo, jua ile ya this is my kid. Wewe anything other than that I don't want to know.
Eh.
Like wewe ndo nataka nikujue and I want to groom you nini, but angalia environment, the people you talk to, the people you hang around with, vitu wana bring to the table.
Eh. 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 Mm. Mm.
Unaona, juu mi kama singeendelea ku hang out na marafiki wenye nilikuwa na hang out nao, maybe ningekuwa niliacha rugby a very long time ago, na maybe ningekuwa namsikiza niachane na wale wasee, singeendeleanga kucheza hii sport.
Mm. Mm. Eh.
Unaona?
Eh.
By the
Na maybe ningeenda another wayward school yenye inge shape mentality yangu.
Eh. Yeah.
Juu by the way umesema tunaweza change environment hivi. Do notice I have a problem, you know?
Eh.
Ni mimi yani niko na hii shida tu. Hii kitu si ati ni kila mtu ana experience.
kweli wallahi.
Eh.
Juu there's a time nilikuwa tu naongea na a certain friend tu vile. Like akaniuliza, what would you like ukimaliza shule, what would your first job unaweza taka ku earn salary ngapi?
Mm. Mm.
Bana mimi ambayo jamaa mimi niki earn bana kachwani.
Mm.
Ah, first job kachwani, mi niko sawa.
Mm. Mm.
Huyo jamaa aliniangalia hivi.
Mm.
Nikamuuliza, wewe kwani unataka ku earn ngapi?
Mm.
Akaniambia mimi sitaki hata kuemployiwa, mimi nikimaliza shule nataka ni like hiyo mentality ili shift to kabisa, like going from Abutula, hizi Mabutula hizi hapa, then going to Sara, an international school.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Like ili niliangalia hivi hiyo contrast na nikasema hapa hivi hapa ni noma.
Ina shape. Eh.
Juu unaangalia huku ya kwanza visiting, mzazi anakuvisit, wewe hujavisitiwa, hadi hutaki mzazi akuvisit, anakuvisit na gari which anakuvisit na gari which na wewe ushajipiga kifua vile uko sawa nini nini.
Eh. Eh. Eh.
So mi rafiki yangu mzazi yake alikuwa anamvisit na anatuletea hadi goodies sisi wote, like unaona kwa boot, mabakiti za KFC, wewe chukua hii pelekea marafiki zako.
Mm. Eh.
Ametreat kila mtu.
Manze niko zile za hey mom, wewe nimekupigia ni visiting wewe, hata pocket money jameni mom.
Hadi umenikumbusha best yangu fulani.
Like hey bana.
Na nafaa nikipata ka kitu ni treat Masake.
Mm.
Masake alikuwa ametubeba.
Ah, wewe utriti Masake.
Eh.
High school. Ah, si ati ni treat Masake hiyo design.
Tena no.
Like nitume ka kitu.
Pause, pause, pause.
Like ni si.
Mimi ningekuwa rafiki yako niko zile za you chorea tu, chorea.
Ah, yeah, bana.
Ile tu ya appreciation, ile ya umetubeba, umetubeba.
Eh. Eh.
Asante kwa kutubeba. Juu high school ilikuwa crazy.
Mm.
So director anajua anatuambia kidogo tuko na tashwishwi.
Time bana, it's not on our side.
So
Mm.
naweza sema guest itabidi umerudi juu tuko na a lot to unfold.
Mm.
Mingi sana bro, mingi.
But
Mi hata na enjoy company. Na enjoy kabisa.
so unaweza tuita the good company ama aje?
Mi hata naweza kuwa frequent, the good company. Yeah.
So
Eh.
Yeah, for real. Anytime me, Mi naweza kuwa na frequent. Naweza kuwa na frequent. Niko na hiyo time.
Oh. Saa ina ile so na feel unaweza tupatie hizo magist za like tuki end episode ni nini una feel ni kama inaweza kuwa take away yako in regards to nini unaweza ambia say in regards to your rugby career, what are you looking forward to, blah blah blah, na pia life to in general.
Life in general. Okay, mi nimelearn a lot na kuna every day na learn something new because hata ndo niacha nianzie hapo ndo nitoke juu hii club bado sijaingia, ndo naingia hii season. Unaona? Bado sija, I'm yet to I've been there when I was a kid, but I left. I went to other clubs. But now I found that they are the best club na I want to come back and now they accepted.
Congratulations.
Yeah. Ni mimi nilisimpata actually. So career yangu sana sana my previous team imenifanya nimelearn a lot na patience sana sana in life na just trusting what you do. Unaona? Wanasema like hiyo kitu na faith, sijui kwa Bible anasemanga kulikuwa na ule sijui alikuwa na mafuta mingi, ile faith mingi ule. It applies to life. Podcast sasa nimesikia mko 100 and something episodes. Very little podcast wamefikisha 100 episodes. Unaona? Ni ile tu kupenda kitu unataka na usitaki in return. Unaona? Ile mbaya sasa ile inafanyanga msee anaacha kitu ni maybe umeput so much expectations, like you are not enjoying what you are doing.
Yeah.
Unaona? So ya kwanza you have to love what you are doing. Ile design hata kama kuna kitu na watu bado una push.
Nasukuma.
Ya pili lazima uinvest.
Yaani hata watu wakikataa kufinya kusubscribe bado tu tunaendelea.
By the way, kama una watch episode na hujafinya hiyo subscription na ni free manze, si ati Yaani ni 1 second tu.
Bana, hata ulipi.
Hapo hebu acha tuwape sekunde 2 hapo jamaa finye hiyo kitu. Finye hiyo kitu bana.
Finya bana.
Amefinya, amesikia. So sport sana sana ina building character sana sana rugby. Rugby sidhani hadi ulishaisikia scandal. Maybe mmoja ule fulani sitaki kusema alifanya some weird stuff sasa yako nje. But rugby and other sports ya kwanza u build character. Juu ukifika pale you have a coach and you have to listen to that guy. Unaona? Ya kwanza hapo kwanza wewe ni student. Unaona? Huwezi mwambia kitu. Ya pili yeye ndo anataja squad. Ya pili, ya tatu mko wengi. Hiyo position sio wewe peke yako.
So unapigania.
Huyu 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 anaidai. Ni the same as life. Kitu unadai ndio anadai na ndio anadai. And you have to find a way to work around nyinyi wote mko on the table but you achieve one thing.
Yeah.
Inaweza kuwa in anything, business, co-workers, nini. You have to work together. You have to work together ndio muachieve kitu yote mnataka kuachieve. Ya pili, discipline. In anything you do, lazima tu ile discipline ikue. Do it tired, angry, nini, wewe ifanye. Ile siku opportunity moja inakujanga hivi, inapata uko na stock umeweka. Ukiwa ni msanii, una drop sasa, go drop. Unaona kama Chinje yake imemwakia, alidrop tu song hapo fulani ilikuwa tu imekakaa, but all of a sudden only one person saw it.
Bana.
Na ika blow up na ika create hiyo sasa domino effect. Sasa akidrop ni kwenda tu inaenda tu hiyo domino effect.
Kidogo tuko tu hapo, niko na kisu tu naweza katiana.
Na hata tulikuwa tunamjua last year.
Bro, hata
Kidogo kidogo sasa tuko on, sasa tuko on na yeye.
like sasa ana compete na kina Wakadinali and stuff. Like hata sahii nafikiri ukiangalia tu charts niko sure yeye ndo ako juu hivi hivi in this short period of time yeye ndo ako juu.
Yeah, ako juu.
So mimi naweza sema discipline na I mean hiyo kitu unafanya na ukuwe na ile wanasemanga ni ambition ama ni dream. Ile kitu una picture mali unafanya. Lazima you have to picture where you have to be.
Objectives.
Like huwezi sema tu mimi nataka ku blow up ama mimi nataka kufanya nini na hujaiona wewe mwenyewe. You know, you can only grow as far as you can see.
Yeah. Yeah, true.
Unaona? You can only grow as far as you can see. Like ukiamini useme mimi nitachezea Kenya, utaichezea. Juu the once we believe, coach wa Kenya juzi amepost fulani akasema believe in yourself and you are halfway there. You know? Like ukiamini the more unaidai life inakuwaga tu ule mwenye anaidai sana. It goes to ule mwenye ana show interest, ana show pale, ana show up. Uchezi we kuja zoezi. Unaona?
Na ushughulike.
Leo umeenda busy jakuwa, kesho fungua. Unaona? Umeenda leo nini auditions sijawa, enda kesho audition. Hapo ndo unapata experience, unapata nini. Wasa unaanza kuwa familiar na your face. Opportunity moja inakujanga hata mostly na I mean mwanaume akifanya auditions mingi. Si ati you are a good actor. Siku hizi wase wanapeana audition nini opportunities na Mi nakujua.
Mm.
Unaona? And to be known, you have to be there, you have to be there. To play, you have to kuja zoezi.
Yeah.
Unaweza kuwa star na ukuje zoezi. Ule msee akuji, anakujanga zoezi na ni bure atachezeshwa. Kwa nini? Kocha anamuonanga hapo daily.
Mm.
Unaona? Yeye ako always there. So mi husema tu you have to be there, believe in yourself, discipline. Now show interest every time. Like show interest, ifanye wewe drop vitu kama ni episode sasa mko 104, next year tutakuwa 300 maybe 500.
Mm. Mm.
Bana, hata punch. Tukiamua kupiga shughuli daily.
Sahi hata sahi niko mbona mnaenda kupiga like 1000 nini bana?
Bana jo.
Ku bring more than
Huyu mtu atakuwa left out because haja subscribe.
more than man, content ni beautiful hapa hivi, unaona?
Yeah.
Na that's why na every day ukiona unaona growth 1 2 3, kuna ile day so utaamka hivi asubuhi unaangalia hivi, unaona maybe 1000 after 1 minute tena unaona tena 2000, within 2 minutes hadi 2000 within 1 minute.
Mm. Mm. Mm.
Unashangaa hii ni page ya nani?
Mm.
Bana, ukiangalia bana iko nini?
Mm.
For example, mi hupenda kuconsume sana iko nini juu hiyo ni kama news yangu.
Mm.
Mi sikumbuki siku na Citizen ama NTV, unaona?
Mm.
Wale wasa wakianza alikuwa like 2 5 1000, but within 1 year tu unaona tu like hiyo nini, hiyo progress juu kwa nini ile consistency.
Yeah. Yeah. Ni progression.
Hapa pia mkianza hivi, si mlikuwa 0 mkianza, sasa mko 0.
Mm.
Kweli.
Na inaanza hivyo, unaona? Within a year, ai, mtakuwa mnashangaa juu kwanza progress inakuanga something beautiful.
Tomorrow
Inakuanga slow at the start, but ikisha peak,
Mm.
imepick.
Bana jo.
hata msee ajaribu kushine hiyo star, haiwezi.
Mm.
Kwanza the more msee anaanzaga kukas ndio the more una blow up.
Naambianga watu mi siwezi post nikifanya hivi.
TikTok.
Eh.
But guys, tutapiga story hapa hadi kesho. I guess see you on the next one bana.
Hiyo story imeshika.
Mlipie. Mlipie hizo zenye zimebaki. Tuko na tutaanza kuweka kwa OnlyFans.
By the way, na msubscribe bana, mwache hiyo mchezo yenu bana.
Bana, see you on the next one. Peace and love.